Huwa naamini kabisa katika haya kwamba usimsubiri mtu aende mbele za haki umpe sifa zake. Kwa hiyo naomba nikupe sifa zangu kwa kile ambacho umekifanya mpaka kufikia hapa na wasaidizi wako.
Asante sana. Lakini hongera sote. Sifa hiyo iende kwa wote, wadau wote wa mpira wa miguu Tanzania na mkiwemo nyinyi wanahabari.
Tunakwenda wanasema kama mbuzi tumemla amebakia mkia. Maandalizi yamekuwepo, toka unapeleka kwenda kubid, unaongea na mamlaka kwenda kufikia hili na kuweza kufanikiwa kwa Afrika Mashariki katika kufanikisha michuano hii na ile AFCON kufanyika hapa. Kesho tunakwenda katika eneo la mwisho kabisa. Kwako wewe kama Wallace Karia, unajisikia vipi katika mafanikio haya ya kuweza kufanyika?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nichukue nafasi hii kuishukuru serikali yetu inayoongozwa na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kulikubali wazo hili la kuandaa mashindano hayo na kuliona kwamba ni jambo la msingi. Sema kweli tulianza kama nia, lakini sasa hivi imewezekana. Kesho tunaanza. Mimi niseme tu kwamba tunashukuru Mungu kwamba kile ambacho tulikuwa tumekitarajia sasa hivi kimefika, tunaanza mashindano. Sisi upande wa shirikisho timu iko sawasawa, na timu hii imehudumiwa kwa 100% na serikali. Imekwenda Egypt, lakini kama unavyojua kabla ya kwenda Egypt ilikwenda South Africa kwenye COSAFA. Imetoka kule Egypt imeenda Karatu, imerudi hapa. Hamna sababu, hamna kisingizio, na vijana wako sawasawa. Ni kizazi ambacho kimeamua, determination iko juu na wanajua wanatakiwa wafanye nini. Kilichobaki ni Watanzania tuwasapoti. Kesho tuende kwa wingi uwanjani, tuhakikishe kwamba tunawapa sapoti vijana wetu, lakini pia kuonyesha dunia kwamba Tanzania ni nchi ya mpira. Kesho tuingie kwa wingi uwanjani, lakini pia tuombe dua timu yetu iweze kufanya vizuri. Jambo jingine ambalo tunaliomba kwa washabiki, wasije wakaja tu mechi yetu alafu mechi nyingine wakaacha, kwa sababu wenzetu majirani zetu washaanza kusema sisi ni Taifa Star na Simba na Yanga, kwamba hiyo nyingine viwanja vitakuwa vitupu. Kwa hiyo waje, sisi siku yetu ya kucheza wataishangilia Taifa Star, lakini hizo nyingine kila mmoja tunamwachia apate burudani na ni chaguo lake. Lakini nishukuru kwamba miundombinu yote iko vizuri. Kuna vitu vidogo vidogo, lakini tuko kwenye kujifunza. Kawaida wanasema ukifanya chani vizuri 50% tayari ya AFCON ushafanya. Kwa hiyo vijana wetu pia wana train kwenye miundombinu ambayo ni mizuri, lakini pia mashindano haya yatatuachia urithi wa miundombinu ambayo ilikuwa hatukuzania kwamba tungeweza kuifanya bila kuwa mashindano haya. Kitu kikubwa, wote tumuombe Mwenyezi Mungu. Tunajua wenzetu pia ni wa Mwenyezi Mungu, lakini tuko nyumbani. Ni vizuri tukafurahi zaidi nyumbani, na mashindano haya kihistoria hatujavuka group stage. Kwa hiyo vijana wanasema watavuka group stage, lakini wataenda mbali zaidi, na wamesema wanataka kombe limeingia hapa lirudi hapa hapa, lisiende sehemu. Nasema lirudi hapa kwa sababu finali itakuwa Kenya. Kwa hiyo yote hayo ni mambo ambayo tunajipanga nayo kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo, lakini pia tunalipa jitihada za serikali kufanya, lakini pia kuitangaza Tanzania duniani. Kuanzia kesho watu wote watajua Tanzania kuna kitu kinafanyika, na sio hapa Dar es Salaam tu, ni pamoja na Zanzibar.
Kuna jambo moja leo hii ambalo nilizungumzia kwako wewe, na hili jambo unasema kwamba ile delegation ya CAF Walikuja pale watu wa media Azam TV na wakashangazwa na investment ambayo iko Tanzania, na wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulihakikishia kwamba production inaweza ikafanyika hapa nchini Tanzania na wameisifia kwa kiwango kikubwa. Katika hili Wallace Karia kama rais wa TFF, unaiona wapi jitihada ya uwekezaji pia Azam TV katika kukuza soka barani Afrika?
Kwanza huwezi ukazungumza mafanikio ya soka ukaiacha Azam TV. Lakini nashukuru, mimi ni mjumbe wa kamati ya fedha na kikao chetu kilichopita tumewapitisha wadau mbalimbali ambao wa TV broadcast na mmoja wapo ni Azam. Kwa hiyo wakati nimeona proposal inakuja nilifurahi kwa sababu mafanikio ya mpira wa Tanzania huwezi kuyazungumza bila kuitaja Azam. Azam ni chachu, na anasema hili pia ni fanikio kubwa la jitihada za serikali kuweza kuwawezesha Azam na kuwapa license kuweza kufanya kitu kama hiki.